Jina langu ni Pervin Kemboi. Mimi natoka katika gatuzi la Kericho, katika eneo bunge la Soin Sigowet ambayo ni wadi ya Soin.
Waswahili walisema safari ya maili 10 huanza na hatua moja.
Pervin Kemboi ni mwanafunzi katika chuo cha mawasiliano KIMC ambaye ni mtoto wa nne katika familia ya Sambu, Bwana John na Bi Janet.
Pervin Kemboi ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 19, lakini kwa umbali unapomwona huwezi dhania kuwa amebeba maono na ndoto ambazo kwa miaka mingi zimemsukuma kufanya mengi. Tangu darasa la 8 katika shule ya msingi ya Muhoro Factory Kagera katika kaunti ya Kisumu, ndipo nyota ya kijana huyu ilipoanza kung'aa.
Tukirudi nyuma kidogo, ilikuwa ni mwaka 2019. Sitokumbuka tarehe wala mwezi, lakini ilikuwa mwaka 2019. Vile vile ilikuwa katika darasa la 8 nakumbuka.
Alikuwa na hamu, azma na ari kubwa ya kuwa mwanahabari siku za usoni. Anakumbuka vyema kuwa kunaye gwiji mmoja kwenye runinga ambaye alichochea moto ambao hadi wa leo unawaka.
Nakumbuka siku moja tulipokuwa tunatizama runinga na babangu mzazi mwendo wa saa 3 usiku. Unajua kuwa taarifa mwendo wa saa 3 peperusho kwa lugha ya Kimombo. Basi ilifika fursa na wakati yake mtangazaji mmoja, nimemsahau kidogo, alikuwa na ripoti. Hivyo basi alipokuwa akiripoti, baba yangu mzazi alikuwa kwenye mkono wangu wa kulia. Kaniambia, hebu mtazame. Yaani manake ripota huyu alikuwa anapopotoka lugha ya Kimombo na kuambia mwenzangu.
Sauti yake nzito na utamu unaovutia kusikia kila mara umeibua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii kwa weledi wake wa usomaji wa habari.
Causing a frantic state for miasma. The President William Samoei Ruto is expected to answer different questions that are going to cause a huge full miasma. The question is, according to the Finance Bill 2024 that is now trending and also in tongues of different Gen Zs. They have come out severally in the year 2024. It is a state that is going to take it all to the State House. However, the huge question still arises as the deployment of the Kenya Defence Forces is in action, moving and hovering around the CBD to fight and also quench the thirst of the youths. Gen Z, Pervin Kemboi reporting for BBC.
Ingia mwaka 1961, hapa nimeweza kuketi kitako angalau nikitulia tuli mithili ya maji mtungini ili niweze kupeperusha yanayofaa kwa wakati unaofaa. Hapa nimeweza kujipa fursa angalau ya kuweza kujipa yanayofaa na hata kuwa idhaa mbalimbali humu nchini, kitaifa na hata kimataifa, kuwa tunaweza kupata fursa. Nikiripotia idhaa ya KIMC, jina langu ni Pervin Kemboi.
Sio hayo tu, Kemboi amejifunza lugha tofauti tofauti za kigeni, jambo ambalo anaamini litamsaidia pakubwa katika taaluma yake. Miongoni mwa lugha hizo ni Kifaransa, Kijerumani na nyingine nyingi.
Mimi naweza kuzungumza takriban lugha 5. Lugha ya kwanza ikiwa ni Kikalenjin, ya pili Dholuo, ya tatu Swahili, Kiingereza na vile vile Kifaransa. Nikiongezea kidogo Ujerumani, 6 sasa. Ndio hiyo. Moi, je m'appelle Pervin Kemboi et j'habite au Kenya, à Kericho. Moi, j'aime beaucoup mon Dieu où est aux yeux. Et je suis présenté professeur de journalisme. J'aime beaucoup. Et j'aime beaucoup d'explanations avec de mass journalisme. Au revoir, à bientôt, bisous, bisous.
Comment ça va?
Ah, comment ça va? Ça va bien, et vous? Merci beaucoup. De rien.
Pervin Kemboi sasa ana furaha kubwa baada ya kujiunga na taasisi ya mawasiliano KMC, akiamini kwamba huu ndio mwanzo wa lele.